Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, mtu wangu, zinakuwa zinakufikia. Na bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi unaita NBC, au ukiweza kushuhudia wakichukua mara nne mfululizo misimu iliyopita na wakienda kulitafuta kombe hili la tano. Unafahamu shughuli yao kwenye kombe la shirikisho, walianza vizuri wakiweza kumtoa JKT Tanzania kwa bao 1-0. Klabu bingwa barani Afrika safari iliweza kutamatika na wakaweza kuingia kwenye kombe la shirikisho, huku wanasubiri tu makundi yaweze kupangwa pale aja Februari 2 uweze kushuhudia Simba anakwenda kukutana na nani. Sasa kuelekea baada ya michezo ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, sasa Simba wanarejea tena kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiingia uwanjani kuweza kumenyana dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unaenda kupigwa kule mkoani Kagera, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akienda kutafuta alama tatu muhimu ili akiwezekana hii Krismasi aweze kula akiwa amesimama juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka mnyama Simba ameachwa kwa tofauti ya alama 2 na mpinzani wake. Hapa nazungumzia klabu ya Young African ambaye yeye ana alama 20 huku Simba akiwa ana alama 18. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na Hussein Matola. Hapa nazungumzia huyu ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba kuhusiana na hali ya kikosi kuelekea mchezo huo, huku akiweza kufunguka kuwakosa nyota baadhi baada ya kuweza kugubikwa na ugonjwa wa homa pamoja na matatizo ya kifua pamoja na kichwa kuuma. Hapa nazungumzia homa za ghafla, na hii kwa mujibu wa taarifa kutoka madaktari wanasema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi baada ya kuweza kuondoka. Unafahamu kwamba hapa kati kulikuwepo na joto kali kweli kweli, lakini baadaye tumeanza kuingia kwenye hizi mvua mvua za sasa hivi ndio zimeweza kupelekea hali hii kuwa hivi. Sasa mimi nakusogezea nyota ambao watakosekana katika mchezo huu. Masuala ya kidaktari tuweke pembeni kidogo mtu wangu. Sasa mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosa mchezo huu hapo anazungumzia BM3 Bernard Morrison. Yeye pia unaambiwa kwamba hali yake kidogo haiko vyema, kifua, mafua, kichwa pia kama ilivyoelezwa na Hussein Matola na madaktari wanaendelea kuweza kuangalia wachezaji hawa ili waweze kurudi katika hali zao za kawaida, na hii imekuwa ni changamoto kwa upande huu wa Tanzania kwa sababu kila mtu ameweza kukumbwa na hali hiyo. Kama bado hajakukumba basi kuna mtu jirani yako au mtu unamfahamu pia unaweza ukathibitisha hili. Pia mtu mwingine anakosekana katika mchezo huo ni hapa nazungumzia Chris Mugalu. Mugalu yeye unafahamu pia goti lake pia bado anaendelea kuweza kuliuguza, huku injinia hapa nazungumzia mkata umeme Tadeo Lwanga yeye pia anakosekana katika mchezo huo baada ya goti lake kuweza kuumia. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo ni MK14 Meddie Kagere, naye anakosekana katika mchezo huo baada ya kuweza naye kuweza kugubikwa na homa pamoja mafua na kichwa. Na mtu mwingine hapa anazungumzia Enoki Banga, naye anakosekana katika mchezo huo, huku Pape Ousmane Sakho na yeye ni miongoni mwa majina ambayo yameweza kuorozeshwa katika wale ambao wanakosekana katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo muhimu kabisa, huku Ibrahim Ajibu na yeye pia anakosekana katika mchezo huo, na unaambiwa kwamba madaktari wanaendelea Endelea kuweza kuangalia namna ya kuweza kuwarudisha katika hali yao ili waweze kurudia katika majukumu yao ya kuweza kuitumikia nembo ya wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini baada ya taarifa hiyo kutoka Hussein Matola kuhusiana na nyota kuweza kukosa mchezo huo baada ya kuweza kupata ugonjwa huo wa homa, kifua pamoja na kichwa. Kama mimi hapo unaposikia sauti yangu, mimi mwenyewe imeweza kunikuta hali hiyo ambayo wachezaji wa Simba wameweza kuipata. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.